Ushuhuda wa baada ya mwaka mmoja wa kuanzishwa kwa bodi ya mkopo. Mimi ni mnufaika wa bodi ya mikopo mwaka 2005. Na ninakumbuka Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete mwaka 2005 ulikuja pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ukiwa unahudhuria mahafali ya kaka yangu Ridhiwani. Wakati huo uchaguzi mkuu ukiwa umeahirishwa kidogo na kupelekwa mbele baada ya aliyekuwa mgombea mwenza wa chama kimojawapo kufariki. Wakati huo, Mheshimiwa mgeni rasmi, pesa hizi za bodi ya mikopo zilikuwa zikiingia kwenye akaunti zetu, tulikuwa tunapatwa kitu kinaitwa kupwa na kujaa kwa akili. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ilikuwa hela zikiingia tunapata kama kichaa, na mpaka ziishe ndio utulivu wa kusoma unapatikana. Nieleze kisa kidogo, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Niliwahi kwenda kwenye ATM machine kuchukua hela, na unakumbuka wakati huo ATM zetu zilikuwa kitu bado kigeni kigeni, kwa sababu tangu mwaka 1967 kule Uingereza kwa ndugu yetu Luther George kama mgunduzi wa kwanza kabisa wa mashine hii, ndio zilikuwa zinasikika huko. Sasa mimi nilipokwenda pale ATM nikagundua hela nikikomandi hapa zitatoka nyingi. Kwa hiyo nikaomba kiti nikae kabisa, kwa sababu naona zitatumia muda mrefu. Kwa hiyo nikaomba kiti, wakaniambia hapana, hapa huruhusiwi kuwa na kiti, wewe tulia tu, hela zako zitatoka na utazichukua. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ilikuwa tukienda kila ukibonyeza pale unaambiwa you have insufficient fund. Wanakuambia kule bwana, hela zitatoka saa 9. Saa 8 na dakika 58 umefika kwenye ATM. You have insufficient fund. Basi utulivu unapatikana, unakwenda. Hoja yangu ni kitu gani? Wanafunzi wengi tunapofika vyuo vikuu tulikuwa hatuna uwezo kabisa kabisa sisi na wazazi wetu kuweza kutulipia masomo ya elimu ya chuo kikuu. Lakini mimi nilifanikiwa kumaliza Bachelor of Arts in Political Science and Language Studies. Na nilipomaliza chuo kikuu cha Dar es Salaam nikabaki tena kusoma degree ya pili. Lakini wakati tumemaliza walikuwepo pia vijana wenzangu ambao na wao walikuwa kama vijana wa sasa hivi wengine. Baada ya kumaliza elimu ya juu, lawama inakwenda tena serikalini kwamba hatuna ajira. Sasa mimi mara nyingi mtu anayelalamika wakati wote ndio huwa mnanisikia wakati fulani natoa lugha za ajabu ajabu, halafu mnaninukuu sana kwenye mitandao. Mheshimiwa Waziri Mkuu, in fact huwa sijibu Tanzania nzima. Huwa ni muhimu sana kujua audience inayoijibu ni aina gani. Ukichukua maelezo ya mtu mmoja anaitwa Sigmund Freud, ameeleza sana mambo mazuri sana katika nadharia yake ya psychoanalytic theory, ambayo alijaribu kueleza ubongo wa mwanadamu kuwa una mambo makubwa matatu: una ID, una ego na una super ego. Unapotaka kufanya analysis ya jambo lolote lile, kumclarify.